About to come to a standstill. Nchi mzima leo inaenda kusimama. Roho zinaweza kusimama, midomo zinaenda kumaka, because the story that have been sent by a guy, hata hajaniambia jina, ambia Ofweneke, call me. Call me before I do something bad. Na kulingana na ile story ameniexplainia, it doesn't sound very interesting. Unajua penye imefika, nawambianga penye imefika, I am sure Yesu sahi anaoga arudi, because where we are the world is ending. I am sure Yesu sahi ni towel anatafuta. Aniambia Angel Gabriel amletee towel ama mama yake Mary. Sababu where we are, the world is ending. The world is ending. Wacha tupige hii simu. Let's call the guy first before afanye kitu mbaya. Hello.
Hello.
Hello, habari yako ndugu yangu?
Salama sana.
Uko sawa?
Niko salama sana.
Ushafika nyumbani?
Eh.
Huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Aha.
Ndani ya Ukiachwa Achika.
Eh.
Na umeniandikia message hapa na I am still in shock.
Eh, ni namna hiyo.
Uko sawa kwanza? Are you okay?
Ndugu yangu hata sijui niseme nini. Yaani.
Kwanza asante sana kwa ajili ya umeniambia kwamba wewe ni jeshi.
Eh.
Kwa hivyo kwa ajili kwa kuwa mwanajeshi utanikubalisha nisiseme jina lako on air.
Usikubalishe kwa sababu unajua mimi najulikana sana pale kwa kambi.
Najua. Kwa hivyo hiyo jina sitasema, hiyo nitaheshimu kirauni. Kwa hivyo sitasema jina lako.
Lakini tunaweza tafuta jina nyingine ya kusema, tunaweza tafuta jina nyingine tu.
Acha niseme kwa sababu umetoka ule upande mwingine wa huko Narok, wa upande wa nini Kimasai huko, acha nikuite Lokolong.
Eh, Loko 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 loko.
Lakini hilo si jina lako. Kwa leo tutalibana, si ndio?
Ah, ni hivyo ndugu yangu.
Lokolong, niambie shida iko wapi? What really happened? Talk to me like a man.
Hata sijui nianzie wapi nimalizie wapi.
Nakusikiza. Na Kenya mzima inasikiza.
Yaani siwezi amini, yaani siamini, I'm not believing, siamini ndugu yangu, Ofweneke, siamini, I'm not believing this.
What happened?
Sasa nilikuwa nimeoa mwanamke. Nilikuwa nampenda sana. Sasa unajua kazi yetu ya polisi ya wanajeshi lazima upigwe transfer ama ukishamaliza kazi unapigwa transfer. Sasa kulikuwa nimepigwa transfer kwa boda. Acha kwa hiyo boda nisiseme, lakini kwa nimepigwa transfer kwa boda. Nimekaa huko zaidi ya mwaka moja.
Okay.
Mke wangu ninampatia kila kitu akihitaji, hata nikamfungulia mpaka biashara. Kurudi nyumbani, unajua sasa nikapatiwa leave kidogo kwa sababu nimekaa muda mrefu sana kwa msitu, kwa boda pale. Sasa kurudi napata kumbe mke wangu huwa analala na baba yangu.
Hey! Wait a minute. Mke wako ameoa kilala na baba yako?
Unajua mke wangu anavaanga manguo zingine ambazo pia kwa sababu ni mke wangu, unajua pia juu nimemuoa, siwezi kubali avae kama anakaa kama mshosho. Sasa anavaa mavazi mengine, mimi namtumia pesa yenyewe.
Ukweli.
Sasa anavaa mavazi mpaka inapitiliza.
What?
Sasa imekuwa hata na tulipata watoto wawili na yeye, hata watoto hao wawili nimeanza kuwa na wasiwasi nao, kwa sababu hata mapua nimekuja kuona mtoto wa kwanza first born, si first born, second born, mapua haifanani na yangu.
Bali inaweza kuwa ni ndugu yako.
Hapana, kwa sababu ukiangalia mapua ya babangu na mapua yake.
Na ukimoa alikuwa na mtoto ama watoto wote mlianza pamoja?
Watoto wote ni wangu.
Watoto wote ni wako.
Tuseme ni wangu, nilizaa nao, lakini sasa
huyo wa pili ndio unashuku.
Ndio nashuku kwa sababu hata nilikuwa napiga hesabu za DNA lakini Unajua ni unapiga hesabu, mimi za DNA napiga peke yangu. Unajua sasa sijamwambia, lakini napiga hesabu kivyangu kama mwanaume.
Na anajua kwamba unajua.
Unaona?
Wewe kwanza ulijuaje mambo ya mke wako na baba yako? How did you know first of all?
Kuna siku kulikuwa na vurugu kidogo kwa nyumba. Alikuwa anapigiwa simu. Kumbe babangu, unajua ni kabla nikuja kwa boma lazima niambie babangu nafika nakuja.
Ukweli.
Ajue mtoto wake anakuja, afurahie, kama ni mbuzi pale inaweza chinjwa kama sherehe.
Ukweli.
Sasa nilikuwa na mazoea ya kumwambia. Lakini nikasema wacha leo ni wa surprise.
Okay.
Nikatafuta mke wangu huko kwa compound sikumpata. Nikampigia simu ashiki. Watoto nao kumbe watoto aliwapeleka nyumbani kwao. Sasa kutembea nikasema juu sasa simuoni, wacha niingie kwa baba nimsalamie kwa boma ya baba.
Wow, this is getting serious, eh?
Kumpata kwa bedroom wako uchi wa pijama.
Ulimpata kwa bedroom ya baba yako?
Uchi, uchi. Ndio ingiane venye walizaliwa, venye msichana alizaliwa, venye babangu venye unazaliwa bila hivyo I got them that way.
Oh my God.
Uchi. Uchi.
Tulia, tulia, tulia ndugu. Tulia, tulia.
Ni kitu ya kutulia bana. This is not something that I can tulia.
Mama yako alikuwa wapi wakati huu?
Mama alikuwa ameenda sokoni. Okay, mama alikuwa ameenda sokoni wakati hiyo time. Sasa ndio mama baadaye akakuja. Kwa sababu unajua sisi, mimi ni mwanajeshi na najua kuvumilia, lakini sasa ile siri mpaka sasa hii mama sikumwambia kwa sababu sasa itaonekanaje hiyo picha na hiyo boma. Yaani
Tulia, tulia umwana. Tulia, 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 tulia.
Oi, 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 mama yangu, oi, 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 oi.
Tulia. Hii kitu ilifanyika lini? Kwa sababu ni kama uchungu bado ni mbichi. Ilifanyika lini?
Ilifanyika juzi, juzi, juzi.
Hiyo ni Sunday ama ni lini?
Juzi.
Juzi ni Sunday.
Ilikuwa ni Saturday.
Saturday.
Mchana saa 7.
Ndio umeingia kutoka kambi sasa.
Ndio nimeingia kutoka kambi bana, my brother.
So mzee alipokuona alisemaje?
Nikikumbuka mzee alinichapa akanifukuza. Akaniambia hiyo ni bibi yake ya pili.
Na msichana mwenyewe akakwambiaje? Alikubali?
Alinikana mbele yangu akaniambia wewe ati mimi sijui siwezi kazi, kazi yangu ni kufanya tu kazi ya kambi, sijui kutumwa huku na huku, na anataka mwanaume na mimi naye ati mimi kwa game nimekuwa ovyo, ati hata shot moja siendi. Yaani niliongezwa machungu. Ushai kuwa na kidonda unaongeza chumvi pamoja na spirit pamoja na acid kwa kidonda ndugu yangu. Yaani ni hivyo ndio aliongeza. Yaani akaniambia mimi ati kwa kitanda niko chini, sijui maneno ya kitanda, ati mimi sijui ndugu yangu hata mimi
Mkubwa relax, tulia, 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 tulia ndugu yangu, tulia. Tulia, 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 tulia.
mambo ya kutulia. Hizi mambo ya kutulia bwana.
Tulia. Tulia, tulia, usilie bwana. Kai lazima za unajua ni mwanaje.
Sawa.
Bwana ukilia nani atatulinda tukiatakiwa bwana, usilie.
Vita ni tofauti na mapenzi. Vita ni vita, mapenzi ni mapenzi.
Tulia, tulia, utafanya nicheke bwana, mimi sitaki kucheka, tulia.
Unacheka wakati bwana mama zako anaumia, unajua watu nafu, unataka kucheka bwana, unacheka kwa nini bwana?
Haya basi tufanye hivi.
Unataka kucheka.
Asikiza Lokolong. Tufanye hivi eh? Nataka tumpigie huyu mke wako.
Piga nata na
Lakini unajua huwezi lia mbele yake bwana.
atanichekelea sawa.
Huwezi lia mbele yake, nataka utulie. We ngoja tu solve hii mambo bwana. Sawa.
Sawa, sawa.
So tupanguze machozi, tengeneze sauti. Kama hauna base itabidi uweke base.
Sawa.
Lazima asijue unaumia bwana.
Tajikaza.
Sasa hii nimekubalisha ulie juu uko mbele ya wanaume wenzako. Kwa hivyo relax, cool down.
Ndio kweli.
Sawa sawa.
Sawa. Okay.
Haya basi, tulia, wacha tumpigie.
Usiongee mpaka nikwambie uongee. Unajua sasa yuko na hasira. Usiongee mpaka nikwambie uongee.
Sawa.
Hai. Naambia mimi mtakuja kuniweza kwa hii chamber siku moja, ladies and gentlemen. We.
Hello.
Hello Mary.
Ni Mary.
Habari ya leo mama?
Nzuri sana.
Huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber eh?
Eh.
Na kuna story hapa imeripotiwa.
Gani hiyo?
Wewe unalala na father in law.
Ah. Sasa nani ameleta hiyo mambo huko?
Mama, imenifikia wewe unalala na father in law, ulipatikana ukiwa uchi
Eh.
na father in law kwa kitanda, ni ukweli?
Sasa kijana mwenyewe yeye hata
Sasa ni kijana, alikuwa ni mzee wako, sasa ni kijana mami Mary. Ai Mary.
Si mimi nishatoka huko.
Hauna huruma.
Huruma gani bwana?
Wewe una roho.
Siro niko nayo lakini mbona?
Eh.
Mbona analeta hizi vitu kwa redio?
Kijana na uchungu.
Uchungu gani? Si angenipigia mimi mwenyewe tuongee.
Kuzumana wewe anasema ulimtuzi kamwambia yeye hakuna kitu anaweza, kazi yake ni kupigania nchi.
Basi ni ukweli. Kwa kitanda ana kitu hako tu hako tu.
Risasi zimeishia huko kwa boda.
Hakuna. Angebakisha hata kidogo.
Risasi imeishia huko akipigana na mashifta.
Ah, wapi?
Sasa lakini nikuuliza Mary, haungechagua mtu mwingine? Yaani umechagua baba yake?
Si baba yake anaweza. Sasa kama na hata yeye mwenyewe hata ashughuliki, yuko huko, alishaenda,
lakini anatafutia familia na anapigania nchi Mary.
Ata familia gani? Hakuna kitu anafanyanga, asikudanganye.
Mulianza lini na baba yake?
Ah, kitambo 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 hapo hivyo, lakini si kitambo sana.
Unasema imekuwa tu ikifanyika.
Eh, imekuwa.
Na mama yake anajua?
Ah, ajui, bado ajui, ni kama sijui, ajui.
Mama hajawahi kushuku?
Ah.
Na wewe na mama mnaongeleshananga?
Vizuri.
Kwa hivyo mama hajui kwamba mna kula muhogo moja.
Ah, hiyo mambo hajui.
Na sasa leo Sababu leo uko kwa radio ikijulikana.
amezeeka hata hajui. Ai. Na yeye yuko wapi yeye?
Sababu leo sahi Kenya mzima inasikiza Radio 47.
Oi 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 oi.
Vile tunaongea you are live on air.
Eh.
The whole country knows you are sleeping with your father-in-law.
But you know.
Eh, niambie mami, hebu
Issue si kulala na father-in-law.
Issue ni nini?
Issue ni huyu kijana yuko tu.
But yeye anakutafutia. What do you want him to do? He is there anakutafutia. Wewe unataka afanyaje Mary? Ako kazini. Na so ulijua unaoa jeshi.
Pesa anatuma hata iwezi nunua hata Pampers.
Na huyu mtoto wa pili Na huyu mtoto wa pili ni wake ama ni wa nani?
inalisha nani?
Sababu anasema anashuku.
Mtoto wa pili ni wake, lakini anashindianga kusema anashuku eti si ni kama si wake. Sasa nashangaa aliokotwa ama alitoka wapi? Itakuwaje si wake?
We ndugu yangu.
Ah,
unasikia mambo Mary anasema? Sababu sijui nimuite mke wako ama mama yako, sielewi.
Hiyo ni shetani, simusikii. Unajua mimi sasa unajua
Unasikia venye anaongea?
Nyinyi watu kwani mlitoana wapi? Kwa sababu sisikii mapenzi yote.
Afikiri, unasikia afikirii anasema hiyo ni hata ajali chenye anasema.
Sikia ndugu yangu, sikia.
Nakusikia, nasikia.
Wewe bibi yako analala na baba yako, unaweza sikiaje?
Mwangu hawezi.
Ndio nilale na yeye, yeye alikuwa wapi?
Sasa wewe nimekuacha boma uchunge, wewe unaenda kwa babangu.
Hakuna kitu unafanya, hakuna kitu unafanya. Unashindwa na majukumu kwa kitanda, hakuna kitu unafanya.
Saturday nilikupata na mkiwa kwa kitanda ya bedroom ya babangu. Mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnacheza PlayStation.
Sikatai ulitupata, lakini haushughuliki na kitu kwa kitanda, majukumu, kila kitu imekushinda.
Sasa mimi naenda okay, lakini nilikufungulia biashara, babangu amekufungulia nini?
Biashara gani? Hiyo pesa hata hakuna.
Ah, na pesa na kutumianga mkule, unaniambia tu nishughuliki na mimi nashughulikia mpaka watoto wako mpaka anaenda mpaka shule kwa huo first born. Mbona unasema ati shughuliki?
Sasa nikuulize, tao mbili itatosha hadi mzee majukumu na watoto ni wawili, wanataka chakula, school fee, ni nini?
Kwani wewe unasema 2,000 haiwezi tosha. Wewe unatafuta nini? Ile mimi natafuta 2,000 na kutumia. Wewe unatafuta nini?
Basi at least anakutumia kitu, Mary.
Hakuna. We nikuulize, ukapewa nini tao mbili hata utakula nini? Hata watoto watakula nini?
Sasa
Watasurvive aje na mitamani?
babangu anakupatia nini?
Yeah, at least yeye anashughulika, ako around, ako around, ako around.
Babangu huyo mzee, huyo mzee anakupa nini?
Siwezi enda mbali akiwa yuko, siwezi teseka.
Ai, ah, ah.
Ah ah, wewe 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 wewe. Hakuna, tumeongea aje wewe?
Ati unasema?
Fanya hivi, eh?
Eh.
Hiyo ujinga ndio ufanyie uboma na uswai.
Ujinga gani wewe? Ujinga gani?
Haya wewe.
Ujinga gani? Wewe ni mwanaume unatoka bibi na baba yako.
Unaona anatukana, unaona anatukana, unaona anatukana, unaona anatukana.
Wewe.
Anatukania nini? Anatukania nini?
Wewe ni ungekuwa uko na akili ungetoka bwana, ungetoka bibi.
Baba. Wewe ni mshenzi sana. Unaona anatukana, unaona anatukana.
Mlikutania wapi nyinyi?
Nisikuone ni
Mlikutania wapi?
Mbona wewe uingililii?
mahali watu wanakutananga huko.
Ndugu yangu, mbona hapo uingililii? Ni tunatukana ukiwa hapo na umesema nisilie.
Sasa mimi nitukana, unajua mimi lazima naache muongeleshane. Sasa mimi stop kutukana, unajua nawasikiza.
Sio wewe umesema nisilie utaingililia.
Mbona asilete kwa redio?
Sasa wewe wakati sasa natukana na wewe umenyamaza.
Mbona analete kwa redio? Mbona analete kwa redio?
Sasa tunasaidiana nini hapo? Mimi nimekutafuta unisaidie, sasa bado unisaidie tuna
Mimi nimetafuta niambie mke wako aachwe, lakini sasa ni kama wewe ndio uliachwa.
Aliachwa already, ashaachwa. Akae mahali yako, mi niko penye niko, watoto wako huko ushago, wako nyumbani, watoto wako huko.
Haya. Ndugu yangu, final comment. Nataka kufunga hii mambo. Umepata ukweli.
Sasa si ni hivyo kweli?
Final comment.
Final comment.
Ambia Mary your final statement.
Okay, namwambia je?
Hey.
Asiwaifanyia mtu kitu chenye yeye kitaka pia kufanyiwa.
Haya, Mary umesikia?
Eh, nasikia.
Na wewe final statement yako kwa huyu mtoto wako?
Namwambia hivi, hata ikiwa atapata bibi mwingine, ajikaze kimwanaume, ajipruvie anaweza, si kukaakaa hivi nde nikaa kitu haiwezi.
Hey. Aja.
Anashindwa na kila kitu, kila kitu, hata akishindwa na yote, hata jaribu kwa kitanda, ajaribu vitu zenye anaweza, ache mambo mingi.
We. Haya, Mary nimesikia. Mary nimesikia. Haya.
Sawa.
Kwa hivyo nyinyi mambo yenyu ishe.
Sawa.
Hii yenyu msijaribu tena, iishe kabisa. Lakini ningeomba kwamba Mary, ningeomba uhusiano wako na father in law iishe.
Ishe. Eh. Sawa, hiyo naweza. Si eti siwezi.
Hiyo wachana nayo. Hiyo wachana nayo. Nani mwana wewe mkubwa akiachana mzee unaweza msamea?
Ah, siwezi msamehe kwa sababu sasa mzee tuko karibu na yeye na mzee ni mzee wangu, babangu. Sasa hii si bado itaendelea tu hivyo bwana. Hakuna heshima hapo, hakuna heshima itakuwa hapo.
Haya basi. Hiyo mambo lakini I think Mary, out of respect, huu ni babu ya watoto wako.
Yeah.
Kwa hivyo ningeonelea kwamba afadhali ungekata uhusiano.
Naelewa.
Uhusiano sawa?
Eh.
Are we in agreement with that?
Yeah.
Hiyo ni kitu unaweza fanya?
Naweza.
Asante sana. Kwa hivyo nyinyi wote mko na usiku njema. Mambo yenu muishe hivyo, mkubaliane vile mtalea watoto. Na wewe na uhusiano wako, mimi kama chama nakwambia uhusiano wako na mzee uachishe immediately. Kwa ajili ya heshima ya watoto na your mother in law.
Sawa.
Sawa sawa.
Nitafikiria hiyo maneno sawa.
Haya, sawa sawa ya. Haya. We. Yaani mimi mtakuwa mnanistress kila siku. Hii show.